Tumefika na tunakosa kuelewa ya kwamba tuko safarini, hapa ni ugenini, na kuna jinsi ambapo unapaswa kujiando, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba utalipwa kulingana na yale uliyoyatenda ulipokuwa katika mwili. Na watu wengi hata wanakuwa wachoyo na vile vitu wako navyo. Hapo Luka 12 mstari wa 15. Luka 12 mstari wa 15 anasema hivi: akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Your value is not equal to the things that you have. Si makosa kuwa na gari, si makosa kuwa na manyumba, si makosa kuwa na maplot, si makosa kuwa na mashamba, si makosa hata kuwa na pesa nyingi kwa mabenki, si makosa kuwa na estates. Lakini sasa vile utakavyochukulia hivyo vitu vinaweza kukutoa kwa mpango wa Mungu. Mungu amekupatia vitu ili ukaweze kuwa mwangalizi, ili ukaweze kumtunzia hivyo vitu, ili yeye akutumie, utumie hivyo vitu kuwa baraka kwa wengine na kufanya kazi yake, kuendeleza ufalme. Lakini wengi wetu unapokuwa na vitu unafanya kama huyu tajiri alisema shamba. Aha. Yesu alisema shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Hakuna makosa kuwa na shamba limezaa, hakuna makosa kuwa na shamba liko na mazao mengi. Akaanza kuwaza moyoni mwake. Pia hakuna makosa kuwaza, kwa maana as a good steward lazima uangalie prospect. Biashara yangu iko hivi, sasa nataka niipanue, nijenge maeneo mapya. Kumbuka neno letu la mwaka huu ni kuingia maeneo mapya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuingia na kuteka maeneo mapya. And by the way, God is faithful. Lazima uwaze. Huyu mtu akawaza moyoni mwake, akasema nitafanya hivi. A good plan. Nitazivunja ghala zangu. Hakuna makosa, kwa sababu already ameona mazao mengi. Hakuna makosa ya kufanya. Nitazivunja ghala zangu nijenge nyingine, which is very alright, kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Hakuna makosa ya kufanya hivyo, kwa maana ukiwa na mazao mengi, ukiwa na vitu vingi, ni lazima utafute store kubwa jinsi ya kuweka vitu vyako. There is nothing wrong with that. Mstari wa 19, nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Angalia sasa, akasema pumzika, pumzika, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Yaani, kwa maana niko na vitu sasa, ni kwa raha yangu. Hapo Mungu hayuko. Hapo hakuna jirani yoyote ambaye ako kwa equation. Hapo hakuna msaada ambao amepanga kwa ajili ya mtu yoyote ambaye ni mhitaji. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, Biblia inasema katika Waibrania sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 14 ya kwamba Mungu anafanya malaika zake kuwa upepo, anafanya malaika zake kuwa ya miale ya moto, ni watumishi kwa ajili yetu sisi. Waibrania sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 14. Sasa hao malaika pamoja na kuwa ni watumishi wako wewe na ni watumishi wangu mimi, kazi nyingine ambao wako assigned kufanya, wakati unakufa tayari wanakubeba. So sasa ikawa huyu mtu akasema hayo, akaambiwa usiku wa leo wanataka roho yako. Sasa mali uliyoikusanyia itakuwa ni ya nani? Na ndio kusudi wewe na mimi tunapaswa kuelewa ya kwamba jambo la kwanza hapa duniani sisi ni wageni, wapita njia. Jambo la pili, lazima ujue ya kwamba you are just a steward, one of your own life. Uzima ulio nao si wako, ni wa Mungu. Pili, kuna vitu amekupatia na yeye aliyekupatia hivyo vitu anataka moja uzitunze, kisha uweze kuvitumia kwa ajili ya kuwa msaada kwa watu wengine na kwa ajili ya kazi yake. Hapo Luka 12 mstari wa 21 akasema, ndivyo ilivyo mtu hajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. And that is why unaona saa zingine waweza kuona wale wamewahi kuenda mochari, unakuta mumeingia pale, mtu amekaa hivi, alikuwa anapigana asipelekwe kule kwa maana anaona, anaambiwa kwako ni kule, kuzimu ni kule, ndio unaenda. Ama mwingine unakuta amefanya hivi. Sasa inabidi hata kama hutaki, kwa sababu ni mpaka utoshee kwa sanduku, inabidi wale mochari attendant wachukue soka waweke sawa, wachukue choka wavunje, kama ni kichwa ndio ikuwe hivi. Kwa maana haukuelewa jinsi ya kuinvest. Anasema verse 21, ndivyo ilivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Utajiri wa kwanza kabisa ni kumpokea Yesu Kristo. Unapompokea Yesu Kristo, unapokea utajiri wote wa Mungu ulio ndani ya Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Pili, sasa zile vitu ambavyo Mungu amekupatia, iwe ni uhai wako, iwe ni pesa, iwe ni mashamba, iwe ni nini, kila kitu, unajua ya kwamba hivi vitu vyote si vyako, wewe ni mwangalizi, na Mungu anataka utumie hivi vitu ukaweze kuhudumia watu wake, ukaweze kufanya kazi ya Mungu. So katika kuinvest, kujitajirisha katika Mungu ni kuhakikisha ya kwamba unamtumikia Mungu na vitu vyako, mwili wako, akili yako na vitu vyako. Hata vile vipawa ambavyo Mungu amekupatia si vyako. Mungu amekupatia ili ukaweze kumtumikia navyo.